Habari mwana DSJ, mimi ni Latifa Kilasi, ukipenda niite Nyalu Baby Kwesu Tili ya Ng'ande, na leo nipo na Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, ambaye pia amepita katika chuo chetu, amenolewa pale kama ambavyo sasa hivi watu wote mnamuona na mnafurahia kazi yake kubwa ambayo anaifanya. Ali, mambo vipi?
Mambo yako fresh alhamdulillah. Vipi wewe?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Vizuri?
Niko poa za kazi.
DSJ wazima huko? Safi.
Ali, wewe ukiwa kama mtu ambaye mwanafunzi ambaye ulishawahi kupita katika chuo cha DSJ, una nini cha kujivunia kuhusiana na DSJ?
Hii kauli nimekuwa nikiisema kila siku na nitairudia tena na siku ya leo. DSJ sio kwamba wanaandaa tu waandishi wa habari. Wanaandaa waandishi wa habari wazuri ambao wanaingia moja kwa moja kwenye soko. Ni tofauti na vyuo vingine. Unaweza ukaenda chuo, yes, ukasoma, ukatoka pale, ukaja sokoni ukajikuta una miaka mingine miwili mitatu ya kuelewa sasa kazi ya uandishi wa habari. Umesoma lakini kuielewa vizuri ndio changamoto. Lakini DSJ wanamuandaa mtu ambaye anaweza kushindana sokoni. Ukitoka tu chuo unaweza kwenda kwenye media houses yoyote na ukafanya kazi kwenye ushindani wa soko la tasnia ilipokuwa sasa hivi. Kwa hiyo ni zaidi ya chuo kwangu mimi. Ni mahala ambako naweza kumshauri mtu mwingine yoyote kwamba ukitaka utoboe kwa wepesi kwenye hii tasnia yetu, nenda DSJ.
Nashukuru sana. Lakini pia wewe ukiwa kama mtu ambaye sasa hivi tayari upo kwenye industry na unafanya vizuri, una nini cha kuwaeleza wale ambao wanakuja mbeleni, wale ambao kwenye mafunzo au wale ambao wanajiandaa katika kuingia katika hii tasnia ya uandishi wa habari?
Kwanza sio tasnia nyepesi. La kwanza, niwe mkweli hapa, nisiwape watu matumaini wakaja kukutana na changamoto wakaona hali haitudanganya. Sio tasnia nyepesi, lakini tasnia nzuri. Tasnia hii inakupa vitu vingi, inakupa fame, inakupa maisha, inakupa connection, inakupa vitu vingi ambavyo mtu akisoma kwenye tasnia nyingine hawezi kupata. Unajua unaweza kuwa daktari bingwa lakini ukazidiwa tu fame na mwandishi. Ile fame inakutengenezea connection na kutengenezea network ambayo ukiweza kuitumia vizuri unaweza kufanya biashara. Sasa hivi fuatilia, waandishi wengi ni wanamiliki maduka haya. Unasema maduka ya michezo ni waandishi hao. Lakini hamna hata mtu mmoja ambaye amesomea benki anamiliki duka la. Kwa hiyo inafanya. Lakini sasa ni tasnia ngumu. Inahitaji ujitoe, inahitaji talent, inahitaji uvumilivu. Unapokwenda kwenye soko kaajiriwa, hailipi kihivyo. Lakini once ukishakuwa umekomaa vizuri, maslahi yake hamna mtu anaweza akakugusa. Ukianza hivi mwanzo mwanzo unaweza ukaanza chini utakuona, lakini ukiweka dedicated pale na kazi yako, ukawa una produce kile ambacho umekisomea, lakini talanta uliyokuwa nayo, once ikiboom, hamna mtu anakushika, kwa sababu unakwenda ku negotiate na mwajiri. Hakuna maana waajiri wengi wanakuambia sisi tuna scale yetu hapa, lakini ukishakuwa na talanta, umeshakuwa mwandishi mzuri, umesoma, wewe uta negotiate based on demand ambayo umeiweka sokoni, sio scale tena hapo sijui ya nini. Ndio maana ukiangalia sasa hivi top journalist wa Tanzania wanalipwa fedha nyingi sana, wanalipwa fedha nyingi mno. Kwa hiyo na sisi na wadogo zangu ambao watakuja baadaye, we have to work very hard kufikia huko ambako kaka zetu dada zetu wamefika.
Na pia wewe ni msemaji wa klabu kubwa. Unaweza kutuambia jinsi gani ambavyo una enjoy kufanya kazi katika klabu hii ambayo ni kubwa Tanzania?
Yeah, na enjoy kwa sababu nafanya kitu ninachokipenda. Mimi napenda mpira na uandishi umenipeleka kwenye mpira. Kwa hiyo nafanya kitu ninachokipenda. Na enjoy na najuana na watu wengi. Of course napata pia kipato kupitia hapa. Maana watu wengi wanasemaga mimi bwana na enjoy, una enjoy unapata hela. Napata pia kipato hapa, kwa hiyo ninashukuru na ninafurahi kuwa mwandishi wa habari.
Nashukuru sana Ali Kamwe, nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante. Huyo alikuwa ni Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, na mimi ni Latifa Kilasi, ukipenda niite Nyalu Baby Hwesu Tili ya Ng'ande, na hapa ndo ulikuwa mwisho wa kipindi chetu. Asante sana.
You are watching DSJ